الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Ala Rasulillah. Siku nyingine hii alhamdulillah tumetembea katika mji huu wa Mombasa, mji ambao kwamba una historia mkubwa sana. Aiwa, na tuko katika mji wa pili katika ukubwa Ukunda, na pia ni kaunti ya Kwale hii. Walilahi alhamdu, Mombasa ina historia kubwa sana katika tarikhi, na wale manusura wa kwanza waliofikisha Uislamu na kuisambaza ile Uislamu walitokea maeneo haya, bimaana walishukia hapa walipotoka huko. Na leo dawa mitaani imefika, na tutakuwa maeneo ya Ukunda, na itakuwa ni zamu yake Sheikh Suleimani kuongea na hawa ndugu zetu non Muslim au ndugu zetu katika ubinadamu ambayo kwamba hawajabahatika kupata bahati kubwa ya kuwa Waislamu, kwa sababu kuwa Muislamu ni bahati kubwa, na kwa sababu ni majukumu yetu kufikisha Uislamu, na pia tunamwakilisha Sayyidil Mursalin.
Mimi nimekuona kwa mihadhara mingi sana hapo Ukunda, nikakuona Likoni. Na nimekuona pia, nimeona mikanda yako na nimekuona kwa YouTube kabisa.
We ni Mkristo McDonald?
Mimi ni Mkristo na ni Rastafarian.
Ah, Kristo Rastafarians eh? Nasikia Rastafarians hawali nyama, sio ni kweli hiyo ama kweli?
Nyama. Eh, sili.
Kwa hivyo ukuli? Ai, McDonald wache. Ukipata kakuku kaingwa kwa pale unataka
Mimi nabebeaga wasee nawapelekea, mimi na kaba.
Asante sana.
Chini ya maji unaona imani ya mtu mzee ni ile yake. Sina mimi siwezi jiforce ati nikakifuata sana ati nikakielewa vizuri. Unaona? Mimi nakielewa kitu kitanisaidia kwa maisha na nisonge, au sio? Na nimjue Mungu tu, kwa Mungu hataki ubana uzuri. Kuna ubana uzuri. Hiyo ndio kitu mwanadamu afaa kujua tu. Kama unajua kuna ubana uzuri sheke. Unajua hichi kikifanya ni kibaya na hichi kikifanya ni kizuri, na kifanya hivi hata kama nini. Wajua hivyo utaishi vizuri.
Sasa we McDonald unampenda Yesu kweli?
Mimi nampenda Yesu.
Asante. Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu?
Sasa hapo siwezi jua masiku wakati wake.
Asante. Na unaamini vitendo vyake vimeandikwa kwa Bible?
Vimeandikwa.
Mwalimu, naomba niletee Biblia kifungu kimoja tu apate kwenda, maana wako spidi spidi kidogo. Kifungu kimoja cha kuthibitisha Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu, basi maandiko ndio apate kuamua, kwa sababu unajua Rastafarians never die.
Sasa never die ama hawafi kweli ama maneno?
Ah, ni maneno, kufa wanakufa.
Lang'ata wamejaa.
Kufa wanakufa. Sasa hii never die sijui hiyo ni kama flag, lakini kufa wanakufa sana. Naomba mwalimu nifungulie kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 10. Mathayo.
Ndipo Yesu alipowaambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
McDonald, maandiko haya ya Mungu yanafaa kuheshimiwa sana.
Si ndio?
Yesu anasema watu wote wamsujudie nani?
Mungu.
Unajua maana ya kusujudu ni nini?
Si ndio? Ni ile kupiga magoti na kuomba, au sio?
Aje namna hii. Namna hii.
Kuna aina ya kusujudu aina nyingi. Unaona? Kuna hiyo ni kusujudu, hiyo ni kupiga magoti na kusujudu, si ndio?
Aha.
Ile pia kusujudu ya kwenda mpaka low, si unaelewa? Ina depend na place ile invent hiyo, unaona? Sisi kama Afrika kuna venye tuna invent kuna ni kwetu. Kupiga magoti na ku
Hebu 34:8 Kutoka ni muunge mkono kidogo, maana kusujudu amesema kuna aina nyingi.
si unaelewa?
Lakini ngoja tuulize.
Sasa kuna ile Waarabu walikuwa na yao kusujudu kwao.
Aha, na Warumi pia na yao.
Warumi pia walikuwa na yao. Sasa hapo ndo tofauti zinakuja mzee, unaelewa?
Sasa wacha tumuulize Mungu mwenyewe, ile ya Warumi na ile ya Waarabu, ipi ambayo ni kweli? 34:8 Kutoka inasemaje?
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Maandiko yanasema Musa akainamisha kichwa chake mpaka nchi
Akasujudu.
yani namna hii, kupeleka kichwa wo mpaka nchi namna hii. Hii ndio Mungu anajua ni kusujudu. Zile zingine ni za watu wamejitengenezea.
Sasa ndo hapo sasa.
Sasa hapa sasa maandiko yametuamuli.
Yametuamulia.
Je, wewe kama mfuasi wa Yesu, na Yesu anasema watu wasujudu, wapeleke kichwa mpaka chini, unafanya hivyo McDonald wewe kweli?
Mimi nafanya amba.
Sure.
Mimi nafanya lakini sifanyi hiyo ya kwenda low, si unaelewa?
Sasa ile ya kwenda low ndo kusujudu.
Mimi unaona usheke ni nini? Wewe ulipozaliwa, ulizaliwa Ulizaliwa na ukapelekwa kwa dini nyingine, na pia wewe kama mtandao wako ukasimama na mimi naenda na hii dini, si ndio? Ikawa ni msimamo wako na nafsi yako imekwambia hii ndio inafaa, si ndio?
Unajua mwamuzi mkubwa ni neno la Mungu, lakini McDonald.
Judgmentals. Sasa ndo nataka kukueleza kwa nini nakuja kwa hilo neno la Mungu, unaona?
Sasa neno la
Wewe si ndio sheke? Wewe nafsi yako ilikutuma kwa hii ibada ni muhimu kwangu, naipenda venye ilivyo, si ndio? Na uko na udhibiti, si ndio? Kwamba hii ni dini yangu ya ukweli. Na pia leo mwenzako ana yake kwamba yeye ni ya ukweli, si ndio? Lakini sheke, kusema kweli, vilikuja na meli hivi, si ndio?
Vipi?
Hizi vitabu vyote vilikuja na meli, si ndio? Alafu sheke, mimi nakwambiaje, imani yako unavyojiamini na mimi naamini yangu, si ndio? So uzuri bora mimi najua ni bana ni zuri. Na mimi nasaidia mtu yoyote, akawa Muislamu akawa nani, mimi namsaidia bana, au sio?
Kwanza roho hiyo ndio inatakikana.
Sasa dunia ikiwa kila mtu anaweza saidia mwenzake, kwa nini tuanze ligi za dini bana?
Sasa Uislamu, Qur'ani labda pengine ilibebwa na meli ama na ndege.
Ilibebwa na meli na Qur'an ndio ilileta Uislamu kwa Kenya bana.
Hapana. Biblia ndio imeleta Uislamu Kenya. Kwa sababu Yesu alisujudu, mbona nyinyi hamtaki kusujudu?
Yesu hakuja Kenya kitu kingine mjomba.
Ni kweli Yesu hakuja Kenya, lakini kule alikokuwa ujue alikuwa anasujudu.
Alikuwa sujudu, si ndio?
Anapeleka kichwa mpaka chini. Sasa nyinyi mbona tunapita mitaani kidogo tunachukua maoni ya wananchi kama nyinyi kuhusu corona, amani na pia mambo ya Mungu vile vile. Sijui kama kaka unaitwa nani?
Naitwa Tito.
Oh, Mfalme Tito. Huyu ni Mfalme Tito. Na kaka unaitwa nani?
Wambua.
Wambua. Mr.
Alex.
Alex. Na mani pale?
Jackson.
Jackson. Asanteni sana. Nyinyi bila shaka ni Wakristo eh? Asanteni sana. Unashiriki kanisa gani pia?
MBC.
Eh?
MBC.
O MBC. MBC
Yesu alisulubiwa msalabani
kwa sababu gani asulubiwe?
Kwa sababu ya dhambi zetu.
Kwa hivyo nyinyi Wakristo mnaamini kwamba dhambi zenu zote zimechukuliwa na Yesu?
Zilichukuliwa na Yesu.
Kwa hivyo nyinyi hamna madhambi?
Sisi hatuna madhambi.
Mko sawa kabisa.
Tuko sawa.
Asante. Labda ni tuiulize Biblia, Mungu anasema nini kuhusu swala hili kwamba Yesu alikufa msalabani na akabeba dhambi za watu. Kwa kweli tuna kibarua kigumu sana kwa sababu ni kazi yetu, lazima tuvumilie. Maandiko ya Mungu yanasema kweli Yesu alibeba dhambi za, hebu nifungulie 8:21.
8:21 inasema hivi: basi akawaambia tena, mimi naondoka, mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niendako hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Naliwaambie ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hivyo niliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi yenu.
Haya ni maneno ya nani brother?
Yesu Kristo.
Yesu anasema nyinyi mtakufa kwa ajili ya dhambi Sasa yule aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu ni yupi?
zetu.
Kwa sababu Yesu anasema msiposadiki kwamba mimi ndiye, basi mjue mtakufa katika dhambi zenu. Mimi niendako nyinyi hamwezi. Katika hii sura ya 4 aya 157, na kwa ajili ya kusema kwao hao wana wa Israeli kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua huyo Masihi Yesu wala hawakumsulubu, hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa, yani Yesu. Na kwa hakika wale waliokhitalifiana, waliokosana kosana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa ama Yesu, wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema Yesu aliuawa. Wao kabisa hawana ukweli juu ya jambo hili la kusema walimuua Yesu, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini, yani na kwa kweli hawakumuua.
Hawakumuua.
Naona Qur'ani vile imekuja kueleza wazi kwamba Yesu hajauawa msalabani hata siku moja.
msalabani
Na ndio maana ukiangalia hata katika Bible unakuta kuna contradictions. Yohana anaongea ushahidi wake kivyake kuhusu kifo cha Yesu. Mathayo anaongea kivyake, yani hawaelewani. Hivi sasa mtu akikwambia Yesu alikufa, haya, hebu twende kwa Marko, mwalimu. Marko 15:25 ndio uone hitilafu mahali iko. Ndio jua Qur'ani imekuja kusema kweli. 15:25 Marko anatuambia Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Marko inaongea hivyo. Yesu alisulubiwa Golgotha.
Aya, sasa lakini ilikuwa saa ngapi? Ngoja Marko 15:25.
25 hii hapa inasema hivi. 25. Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Unaona huyu ni Marko. Anasema saa 3 asubuhi Yesu alikuwa amefanya nini?
Amesulubiwa.
Ashasulubiwa. Huyo ni nani?
Marko.
Haya, Yohana 19:14. Angalia Yohana naye anazungumza nini? Kisa hicho hicho kimoja, muda huo huo mmoja, msikilize huyu. 19:14 Yohana.
Inasema hivi, 14, 16, 14, 13, 14 iko wapi? Inasema nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka. Yapata saa 6 akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Kwa hivyo kwa mujibu wa Yohana anasema nayo ilikuwa ni maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Pasaka.
Wayahudi wakaanza kusema muondoshe, msulubishe. Ina maana saa 6 ya mchana kwa mujibu wa Yohana Yesu alikuwa bado hajafanya nini?
Hajasulubiwa.
Na kule Marko anasema saa ngapi Yesu alikuwa ashasulubiwa?
Saa 3.
Sasa angalia, yule anasema saa 3 ashasulubiwa, Yohana anasema saa 6 ya mchana ilikuwa bado hajasulubiwa.
Bado hajasulubiwa.
Wewe unaona tutafuata nani pale?
Hapo wacha tu.
Mathayo bado ana yake.
Na Mathayo bado hatujaenda kwa ushahidi wake
Na Luka bado.
Na Luka, kila mtu akana ushahidi wake.
Kila mtu anazungumza kivyake.
Kivyake.
Na Mungu anasema katika Kumbukumbu, shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kuthibitisha jambo.
Jambo.
Jambo lithibitishwe kwa mashahidi wawili ama Wapatane kwa habari moja ndio tutajua hiyo jambo ni kweli.
watatu.
Sasa angalia, huyo anasema saa 3, yule anasema saa 6.
Saa 6.
Unaona tayari hapo hawaelewani. Ndio Qur'ani inasema kwa kweli hawakufanya nini?
Hawakusulubiwa.
Kwa hivyo hii mambo watu wanasema Yesu alisulubiwa si kweli.
Si kweli.
Si kweli.
Si kweli.
Si kweli.
Yesu hakusulubiwa.
Hakuna kitu kama hiyo. Yeah.
Si alisulubiwa Yesu.
Yesu hajasulubiwa, ni madai ya watu.
Madai ya watu.
Madai ya watu.
Kwa hivyo ni watu walibani
Walibani hiyo maneno tu.
Sasa wewe ungeuliza labda kama kuna swali
Pengine una swali lolote ungependa kuuliza lolote. Na ili uje kujua kwamba Yesu alisulubiwa, alikufia wapi Yesu?
Yesu
alikufia hapo msalabani ama alikufia chini?
Yesu alikufia msalabani.
Kweli eh? Haya, Matendo 10:39. Hebu angalia balaa ndio uje kujua hii kitabu inatuchanganya pia. Na 39 Matendo. Isome.
39. Inasema hivi. Nasi, sikiza maandiko kijana. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye huyo Yesu walimuua, wakamtundika mtini.
Walimuua Angalia hii verse inasema Yesu aliuawa kwanza chini ndo akawekwa wapi?
Juu msalabani.
Kwa hivyo Yesu akiwa juu msalabani alikuwa tayari amefanya nini?
Ameuawa.
Kwa hivyo maandiko yanasema Yesu aliuawa chini akawekwa msalaba.
Msalabani.
Haya, ukija 27:45 Mathayo, naomba uisome mwalimu eh? Tumalizie pale ndo ajue kaka yetu kwamba hiyo imani imekithiri sana lakini si ya kweli. 27 mstari wa 45. Karibu ndugu, karibu ndugu, karibu. Karibu, pita pande hii. 27:45 maandiko yanasema nini? 45 kitabu cha Mathayo.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Hapa Yesu yuko msalabani, kweli ama si kweli?
Kweli.
Anasema Eloi Eloi lama, ina maana hapo hajafa ndo anaongea.
Eloi lama sabai.
Unajua mtu akiongea ni mzima.
Mzima eh.
Kwa hivyo Yesu akiwa msalabani alikuwa mzima, ndo anasema Eloi Eloi, Mungu wangu mbona umeniwa?
Mzima. Mbona umeniacha?
Lakini maandiko mengine anasema Yesu aliuawa chini ndo akawekwa wapi?
Juu msalabani.
Sasa tutafata ipi?
Hapo tujui itafuata gani sasa.
Umeona sasa eh?
Hapo kuna shida hapo.
Eh?
Hapo kuna shida hapo. Kuna
Unaona Qur'an imekuja imesema hawakumuua wala hawakumsulubi.
Yes. Kumsulubisha.
Kwa hivyo ile ni siasa ya uongo.
Hizo ni siasa ya uongo.
Eh, ni siasa ya uongo. Kusema Yesu alisulubiwa.
Kuna hinti moja niweze kuwajulisha pia kwamba sisi kama Waislamu, huyu kabila yake siyo yangu, kabila yangu siyo ya yule, lakini ikiadhiniwa wakati wa sala tunakwenda msikiti mmoja sote. Mimi nikiondoka hapa mpaka Nairobi nitaingia msikitini, nikitoka hapa mpaka China nitaingia msikitini na nitaswali kama nilivyoswali hapa. Lakini wewe cha ajabu, kama wewe ni Roman Catholic huwezi ingia kwa SDA, na kama wewe ni SDA huwezi enda kwa Legio Maria. Legio Maria hawezi enda kwa Musambwa, Musambwa hawezi enda kwa Mokolino. Sasa hivi Yesu kama atarudi, akija Yesu atakuwa mfuasi wa dini gani? Ama duniani alikuwa mfuasi wa dini gani?
Ameacha ni lipi hasa la Yesu?
Yesu aliacha kanisa gani?
Eh?
Aliacha kanisa gani Yesu?
Labda tuulize maandiko ya Mungu sasa, kama Yesu aliacha kanisa gani? Hebu tuliulize. Mwalimu, naomba unifungulie Mathayo sura ya 4 mstari wa 10 tuone kama Yesu ni nyumba gani hasa aliyoiacha. Kwa sababu hiyo sasa inaonekana ndio itatuamulia kesi hii ipate kuwa rahisi. Mathayo mstari wa 4 sura ya 4 mstari wa 10. Wacha tuwamalizie tu wapate uhakika. 4:10 Mathayo. Na
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa hivyo Yesu anamwambia Shetani, nenda zako, kwa maana imeandikwa, we Shetani umsujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake, si ndio hivyo eh? Kwa hivyo Yesu anaamrisha watu pamoja na Shetani wote wamsujudie nani?
Yesu, Mungu.
Wamsujudie Mungu. Je, unajua maana ya kusujudu brother?
Kuomba ma?
Kusujudu ni kufanya hivi 34:8 Kutoka. Halafu utaniambia ni Wakristo wanafanya hivi ama ni Waislamu wanafanya hivi, ili sasa ndio ujue Yesu aliwacha nyumba gani. Kutoka 34 mstari wa 8. Maandiko yanasema nini? Hiyo ni Kutoka ngapi?
34 ni hapa hapa, niko sawa. Hapa 8. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Kwa hivyo brother, maandiko yanasema aliinamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Hapa ulipo nchi ni wapi?
Nchi. Nchi ni hapa
Hapa chini. Wacha na mimi niinamishe kichwa changu hata nchi, nione kama hiyo ndio itakuwa kusujudu namna hii. Kuinamisha kichwa hata nchi ndio kusujudu. Maandiko yanasema, Yesu anasema nenda zako we Shetani, kwa maana inatakana umsujudie Bwana Mungu wako peke yake, si ndio? Na kumbe tumeona kwa mujibu wa Biblia kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Mpaka chini.
Kwa hivyo kumbe Yesu mwenyewe alikuwa anapeleka kichwa mpaka wapi?
Mpaka chini.
Kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wanafanya kitendo hiki?
Waislamu.
Kwa hivyo ina maana Yesu alikuwa ni Anataka na wewe uwe nani?
Muislamu. Muislamu.
Kuanzia saa ngapi?
Saa hii.
Uko tayari?
Niko tayari mimi.
Uko tayari kuwa Muislamu saa hii? Takbir. Takbir. Hivyo ndivyo Yesu anavyotaka.
Anaona alama. Kwa sababu tunaenda chini.
Tunasujudu.
Lazima wewe unakula riziki ya Mungu, unatembea kwenye ardhi ya Mungu, unavuta pumzi ya Mungu, lazima pia muabudu Mungu bwana, ama namna gani? Na kumwabudu Mungu sio kuenda tu kusimama hivi watu hawachanganyikani. Kwa Waislamu hatuchanganyikani wanawake kwa wanaume mahali pamoja. Biblia imesema. Kwa Uislamu tukisimama sisi kwenye ibada yetu hatupigi makelele. Kwa Uislamu huwezi sikia mwanamke anafundisha. Na Biblia imekataa. Biblia kabisa. Ukisoma Timotheo wa kwanza 1:2-8. Hebu isome hiyo aya.
Nifike mara moja Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8.
Basi nataka wanaume wasalishe, waongoze ibada kila mahali.
Umesikia maneno hayo? Wanaume wasalishe, waongoze ibada kila mahali,
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Unakuta wanawake wa Kiislamu wanavaa gubigubi paka chini, hakuna miniskirt. Biblia imesema wavae mavazi Ya kujistiri.
Mpaka chini, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, na si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Malizia.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke ajifunze katika
Utulivu.
akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Full stop.
Kwa hivyo wanawake wafundishi.
Sasa wewe utasimamaje mbele ya wanaume?
Simpi ruhusa mwanamke ya kuhubiri.
Kuhubiri.
Umesikia maneno hayo?
Eh, nimesikia.
Asimame mbele bwana, mimi nimeokoka, naitwa Zete. Hamna yoyote bwana. Naitwa Dada Jane, nimeokoka. Wewe mwanamke mahali pake na mwanaume mahali pake. Umeelewa bwana? Na ndivyo Waislamu tulivyo. Hivyo ndivyo Yesu alivyotufundisha. Tunatawadha kwenye maji, tunaingia msikitini, mtu mmoja tu pale mbele, Allahu Akbar, kimya. Yeye ndo anaongoza ibada. Umenielewa bro? Hivyo ndivyo Yesu alivyotuachia. Amekaa duniani Yesu miaka mingapi?
Sijui amekaa miaka mingapi Yesu.
Miaka 33 hapa duniani. Yeah. Sasa mimi kama Muislamu namjua mtume wetu Muhammad, mama yake ni Amina, baba yake Amina ni Abdul Wahab, sawa? Na wewe unamjua Yesu. Mama yake Yesu ni nani?
Maria.
Maria. Baba yake Maria?
Joseph. Simjui baba, simjui.
Unaona, hayo ndio matatizo.
Ni hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, lakini macho ya nani ni makali sana. Macho ya Bwana ni ofisini kwangu kuna watu wengi wamepanga mlolongo wasaidiwe, mwasema hamuwezi bila pesa, wenyewe mwaibia serikali kwa kalamu, lakini hayo yote Mungu anaona, lakini macho ya Bwana ni makali sana.
Vitu kama hivyo.
Unaona, tulikuwa tunapiga vitu kama hivyo, lakini saizi kumeharibika. Sasa ndio ujue kujua hakuna dini kule, kuna ndombolo ya Yesu. Sasa kuna mpaka reggae na rap kanisani. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa, kanisa limefurika machali na madem. Mungu Baba angalia. Woo, woo, woo. Kama napenda Yesu sema yeah, yeah. Na kama napenda Roho sema yeah, yeah. Sasa hata huyo Yesu akikuona hali hiyo sasa atakutoroka. Mwalimu, naomba kaka yetu kuwe ni Waislamu, hii ndio dini ya kweli.
Haya tu, nyumbani ni wapi kaka?
Nyumbani hapa juu Ukunda.
Lakini nyumbani hasa?
Nyumbani kwetu ni Kibwezi.
Kibwezi Mkamba. Na ndugu yangu?
Kibwezi pia.
Kibwezi pia. Kibwezi kule ni mahali tumetembea. Kibwezi kuna msikiti mkubwa pale katikati kwa Waarabu hapo. Tulikuwa na mkutano mkubwa, unajua pale kwa Waarabu kwenye msikiti, ile barabara ukiteremka pale chini kuna uwanja mkubwa wa mpira. Tulikuwa hapo. Kongamano kubwa, wakasilimu Wakamba 364 mpaka msikitini. Wakasilimu 364 wakajiunga na Uislamu, tukawapeleka msikitini. Mpaka leo ukifika kuna jaa Wakamba hivi kwa msikiti. Sasa bado nyinyi ndio mmeachwa nje. Mnaonaje kuwa Waislamu ndugu zangu?
Tuko tayari
kabisa, eh? Basi Allahu Akbar. Sasa mtatamka kwa pamoja maneno haya nitakayosema mimi, sawa? Semeni bismillahi Rahman
Bismillah
Rahman
Rahim.
Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba
Nakiri kwa moyo Kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa
Mwenyezi
Mungu ni mmoja tu,
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu,
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
ambaye hakuzaa wala kuzaliwa,
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu,
Yesu si Mungu wala mtoto wa Mungu,
bali ni nabii wa Mungu,
bali nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Bas, takbir. Allah. Hapo bwana ndio umeingia katika Uislamu. Hakuna kubatizwa, hakuna kufanywaje.
Umeona bwana? Haya, naomba mchague majina mazuri sasa. Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Alex.
Alex. Na wewe?
Jackson.
Jackson.
Jackson mwalimu ni matusi.
Eh?
Kigiriki Jackson ni matusi. Siwezi kuongea.
Haya, naomba mchague majina mazuri. Kuna Rashid, Uthman, Ali, Yusuf, Umar, Abu Bakar. Hebu chagua jina moja zuri kaka.
Mustafa.
Allah. Unajua Mustafa ni nani?
Mustafa.
Kidume, nabii wa Mungu bwana, mtume wetu Muhammad. Allah. Na wewe ndugu yangu?
Yusufu.
Yusuf. Bwana. Manabii wa Mungu wote hawa. Mustafa, Yusuf, Allahu Akbar.
Mustafa yani mteule.
Kwanza karibuni katika Uislamu. Mjisikie huru. Na kuanzia leo Alex haipo.
Haipo.
Lakini ya baba iko pale pale.
Iko pale pale.
Jackson ndo inaondoka. Lakini ya baba iko pale pale. Unafahamu eh?
Yeah.
Labda mtujulishe mna shughuli gani mnazifanya hapa?
Za mjengo tu.
Za mjengo eh?
Mjengo.
Jobless Corner.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.